Historia inasema kwamba Mr Nice ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya mauzo makubwa sana kwenye muziki wake kwa miaka ya nyuma. Wakati huo unafahamu ulikuwa ni kuuza CD. Kwa hiyo Mr Nice wanasema kwamba amefanya mauzo makubwa kwelikweli, na wengine husema inawezekana akawa ni msanii namba moja ambaye anaongoza kwa kufanya mauzo makubwa sana kwa kipindi hicho, wakati ambapo walikuwa wanauza CD. Sasa Mr Nice unafahamu yuko Bongo hapa, amekuja na unaelewa mara nyingi amekuwa anaishi nje ya Tanzania. Kwa hiyo muda huu yuko Bongo na amekuwa anatembea sehemu mbalimbali kufanya interviews na vitu kama hivyo. Na alikuwa anafanya mahojiano na John Jackson wa Clouds pale kupitia kipindi chake cha Drip Check. Sasa wakati wanazungumza, Nice akagusia kile kiasi ambacho alikiingiza kwenye biashara yake ya muziki kwa kipindi hicho ambapo alikuwa akifanya muziki na kuuza CD. Ni pesa nyingi sana. Pengine labda kwako itakuwa ni kitu kipya au uliwaza inawezekana pengine Mr Nice kwa kipindi hicho alipiga pesa nyingi sana kwenye muziki wake, lakini haukujua kile kiwango ambacho pengine alikifikia. Sasa hapa katika mazungumzo anatuambia pesa ambazo aliingiza, utashangaa ni pesa nyingi sana. Sasa tumsikilize hapa wakati ambapo anafanya mahojiano hayo na kugusia kile ambacho alikiingiza wakati anafanya mauzo ya kazi zake kwa kipindi hicho.
Jackson, au sio? Niko na Lucas Mkenda, ndo king wa kokoto, yani wapaka wote makokoto, huyu ndo king wao kwa mujibu wa TID mzee Kigogo, founder.
Founder wa kokoto. Yeah, mwenye kokoto mwenye ndio huyo amekuja.
Anaitwa Mr Nice bana. Mr Nice ni moja kati ya best selling artist of all time kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Naweza nikawa nimekosea hiyo rekodi. Kuna mtu ambaye anaweza kuifikia pengine
Kama kuna mtu anafikia si aseme, si aje hapo mmoja aseme, lakini wanajua hawawezi kufikia. Mimi nilikuwa nauza CD, mimi nilikuwa siuzi online. Na kama niliweza kuuza more than 1 point whatever million CDs.
CD.
Wachana na tapes, wachana na VHS. Hiyo ni CD ziliuzwa.
Sasa ulitengeneza kama shilingi ngapi kwenye kwa watu ambao wafahamu kuweka kumbukumbu sawa?
Yeah. Millions, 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 millions. Ni kitu ambacho hakuna msanii anaweza tengeneza sahi.
B moja inaweza kuwa imefika?
B
Moja.
moja. Ai, sasa pesa ya kunywa. Bro, niulizeje vitu vingine?
Okay.
Niulize vitu vingine hiyo.
Bilioni 5 na kuendelea.
Even more.
Even more.
Even more than, even 10 above.
Billion.
Yeah, because tunachangia na tunaona na mambo mengi. Ukichukua Mr. Nice kwa ujumla alifanya nini? Ukiangalia mtu kama TID alifanya nini? Usimchukulie pale mahali unapomwona, ukiangalia alifanya nini.
Utaelewa.
Ndo hapo ndo value ya mtu inakuja hapo. Lakini ukisema kwamba amelipwa show Kigoma, akalipwa sijui show Nairobi, akalipwa sijui nani, eti ndo value yake ya pesa.
Sawa, kofia imeendaje?
Nadhani hapo tumemsikiliza Bwana Lucas Mkenda, rais wa Kokoto ama muasisi wa Kokoto, akituambia kwamba kile ambacho amekiingiza ni zaidi ya bilioni 10, above 10 billion kwa kipindi hicho. Unaona ni pesa nyingi sana ambazo pengine nadhani wewe labda haukuwaza au haukuwahi kusikia kile ambacho Mr Nice aliweza kukifanya kwenye muziki wake. Na ukiangalia, anasema angalia kile ambacho msanii alikifanya kwa kipindi hicho. Historia zipo, tunaona kipindi ambacho Mr Nice alikuwa akifanya vizuri sana kwenye muziki. Afrika Mashariki aliiteka, ukiingia pia Afrika ya Kati huko alifanya makubwa sana, alikuwa akijaza show, watu walikuwa wakinunua sana CD zake, na alikuwa akiishi maisha ya bata kwelikweli yani na washikaji zake. Kwa hiyo matumizi yake, lakini pia kazi yake inaonyesha kabisa ni mtu ambaye alikuwa akipata pesa kwelikweli kupitia muziki wake. Naamini leo umeweza kujua kile ambacho Mr Nice aliweza kukiingiza. Ndio maana anasema kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya mauzo makubwa sana kwenye muziki wao kwa kipindi hicho, na anasema kwamba kama kuna mtu ambaye anadhani anaweza kumfikia Mr Nice kwenye mauzo ya kazi zake, na wakati huo alikuwa anauza CD, ajitokeze na kuweza kusema yeye ni kiasi gani cha pesa ambacho pengine aliweza kukiingiza kupitia muziki wake. Niambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Mr Nice hapa anatuambia.
Kile ambacho amekiingiza kwenye muziki wake. Wewe una mtazamo gani? Tuambie maoni yako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh, yeah.
Kama kuna mtu anafikia si aseme, si aje hapo mmoja aseme, lakini wanajua hawawezi kufikia. Mimi nilikuwa nauza CD, mimi nilikuwa siuzi online, na kama niliweza kuuza more than 1 point whatever million CDs, wachana na tapes, wachana na VHS, hiyo ni CD ziliuzwa.
CD. Sasa ulitengeneza kama shilingi ngapi kwenye kwa watu ambao wafahamu kuweka kumbukumbu sawa?
Yeah. Millions, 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 millions. Ni kitu ambacho hakuna msanii anaweza tengeneza sahi.
B moja inaweza kuwa imefika?
B
Moja.
moja. Ai, sasa pesa ya kunywa bro, niulizege vitu vingine.
Okay.
Niulize vitu vingine
BILIONI 5 na kuendelea.
even more.
Even more.
Even more than even 10 above.
Billion.
Yeah, because tunachangia na tunaona na mambo mengi. Ukichukua Mr. Nice kwa ujumla alifanya nini? Ukiangalia mtu kama TID alifanya nini? Usimchukulie pale mahali unapomwona, ukiangalia alifanya nini.
Utaelewa.
Ndo hapo ndo value ya mtu inakuja hapo. Lakini ukisema kwamba amelipwa show Kigoma, akalipwa sijui show Nairobi, akalipwa sijui nani, eti ndo value yake ya pesa.
Sawa, kofia imeendaje?
Kama kuna mtu anafikia si aseme, si aje hapo mmoja aseme, lakini wanajua hawawezi kufikia. Mimi nilikuwa nauza CD, mimi nilikuwa siuzi online, na kama niliweza kuuza more than 1 point whatever million CDs, wachana na tapes, wachana na VHS, hiyo ni CD ziliuzwa.
CD. Sasa ulitengeneza kama shilingi ngapi kwenye kwa watu ambao wafahamu kuweka kumbukumbu sawa?
Yeah. Millions, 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 millions. Ni kitu ambacho hakuna msanii anaweza tengeneza sahi.
B moja inaweza kuwa imefika?
B
Moja.
moja. Ai, sasa pesa ya kunywa bro, niulizege vitu vingine.
Okay.
Niulize vitu vingine
BILIONI 5 na kuendelea.
even more.
Even more.
Even more than even 10 above.
Billion.
Yeah, because tunachangia na tunaona na mambo mengi. Ukichukua Mr. Nice kwa ujumla alifanya nini? Ukiangalia mtu kama TID alifanya nini? Usimchukulie pale mahali unapomwona, ukiangalia alifanya nini.
Utaelewa.
Ndo hapo ndo value ya mtu inakuja hapo. Lakini ukisema kwamba amelipwa show Kigoma, akalipwa sijui show Nairobi, akalipwa sijui nani, eti ndo value yake ya pesa.
Sawa, kofia imeendaje?
Nadhani hapo.